Juzi kati, kama nakumbuka fresh, moja kati ya story ambazo zimezungumziwa japokuwa sio sana, lakini zimegonga vichwa vya habari kwenye mitandao ni kuhusiana na kauli ya Pastor Ezekiel. Namzungumzia moja kati ya wachungaji ambao pia wana umaarufu mkubwa sana hapa 254. Sasa mchungaji huyu anajulikana kama Ezekiel, kuna kitu ambacho alikisema kuhusiana na wanawake ambao wana majina ya Diana, si ndio? Na watu wengi sana wakawa wanamwangazia sana Bahati kutokana kwamba Bahati pia ana mke ambaye anajulikana kama Diana. Sasa Diana wote wakawekwa pembeni, akabaki Diana moja tu ambaye Wakenya wengi walikuwa wamemwangazia kiundani kabisa. Sasa hichi kitu kilibidi kilimfanya Bahati naye mwenyewe ikabidi amezungumza kuhusiana na hiki ambacho kilikuwa inazungumzwa. Sijui kama ulipata fursa kusikiliza alichokisema Pastor Ezekiel kuhusiana na wasichana wenye majina ya Bahati ya Diana. Bana, kama kupata fursa inabidi ya uende ukatafute clip hiyo, si ndio? Yaani sitaki nirudi nyuma sana maana hii ni kutokana na muda. Sasa imebidi Bahati aje kurespond na kutoa mtazamo wake kwa hiki ambacho alikisema Pastor Ezekiel, si ndio? Maana alikuwa ameambia alikuwa ametoa sababu za kwa nini unafaa kujizuia kabisa na kuoa mwanamke ambaye ana jina la Diana. Of course Diana ni mke wa Bahati, ni moja kati ya wanawake ambao walipewa hilo jina la Diana, si ndio? Sio kama alikuwa anamzungumzia Diana huyo, lakini tunamzungumzia Diana huyu sababu Bahati ameamua kurespond, au sio bana? Sasa Bahati kupitia Instagram ya kwake alikuwa ameshare clip ya Pastor Ezekiel akizungumzia wanawake wenye majina kama Diana na kusindikiza na caption ambayo ilisomeka kama hivi: Is this a true or false prophet? Akawa ameuliza, somebody tell this pastor to stop misleading the church. Diana Marua amemtag and I are celebrating 7 golden years of marriage this coming October 20th. Dianas are the best. Bana, end of quote. Hii ndio kauli ambayo Bahati alikuwa ameiandika. Of course Bahati amethibitisha kabisa kwamba ni miaka 7 wanaenda kutimiza toka wameingia kwenye mahusiano na kwenye ndoa. Na kwa upande wake anasema kabisa kwamba Diana ama wanawake ambao wana majina ya Diana hao ndio bora zaidi katika wanawake wote. Sasa hapa anasema hajui kama huyu ni nabii wa ukweli ama nabii wa uongo, kulingana na kitu ambacho amekiuliza Bahati, na kusema kwamba mtu anafaa kumwambia huyu mchungaji kwamba kuna namna ambavyo anapotosha kanisa, si ndio? Na kusema kabisa kwamba yeye ana miaka 7 sasa hivi ambaye anakwenda kucelebrate yeye pamoja na Diana. Sasa na kudhibitisha kabisa kwamba Diana ni bora zaidi. Bana, sijui unaichukuliaje hii? Unaichukuliaje? Utakavyoichukulia ni juu yako. Fanya hivi.
Backbendua, katafunua, tunanyapia nyapia, eti tunanyapia nyapia na habari za chini ya kapet.